Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natokea Lubumbashi, Kongo.
Ndio.
Mirikuya miranza kufuata nani ma prédication à partir ya téléphone.
Sawa.
Juu nipate ku téléphone, mirikuwa na problème depuis niku na âge ya 18 ans.
Alikuwa anamaanisha kusema nini?
Alisema hivi, alikuwa na shida ilianza tangu miaka 18.
Ndio. Ndio. 18 iliyopita
Ndiyo, sasa yeye alieneza miaka 18 ndio shida ilianza.
ndio shida ikaanza.
Ndiyo,
Oho.
Oui, pale mi nenesha 18 ans, mi nakuwa na problème, mi nanguka malari. Pale mi nanguka malari ya estomac. Hopital banasema ni estomac. Banafanya ma examen ya estomac abapate kintu. Pale abapate kintu, mi natoka hopital. Mi natoka hopital, mi naanza kushikia kintu kiko nanitembea muntumbu.
kwa ile miaka 18 alikuwa nayo, akagonjwa, akaenda hospitali, banamwambia iko na malali ya estoma.
Ndio. Ah, ndani.
Kisha pale akaanza sikia kitu iko natembea mtumbu sawa vile nyama.
Oh.
Her problem started when she turned 18. And since then, she had been having problem of stomach. And they went to the hospital. They told her she had a problem of stomach. Since then, she feel like something like meat walking in her stomach.
Ehe, ndio.
Pale banafanya examen hopital, banasema mu estomac mna kintu, banamwambia mamangu. Banamwambia mamangu ke mu estomac mna kintu, mais atuyue kama atapona. Banamwambia mama. Banasema nianze kunywa Valium juu nianze kulala bushingishi. Mloko wangu akunifatia ndio akaanza kunichunga. Mimi namwambia mloko wangu asema hapana, nikikunywa Valium batanibeba mbushingishi. Ananiambia sasa Karimu kunafanya paka okay. Vile kunafanya okay kunachoka, il faut uanze kunywa Valium. Naambia mimi sitakunywa Valium, kumbe mimi naanza kufunga okay, mimi sitafanya tena. Mimi nashikia nguvu moya inaniingia.
Oho.
Ndiyo, akaenda kule kwa hospitali bakamwambia hana kitu.
So.
Sasa akafika wakati nyana anja fa siku siku. Sasa ikafa
Usiku. Ah, kupiga kwikwi.
hika hika.
Eh, hiyo hiyo. Maana Kiswahili kilienda kupotelea huko kwenu.
Ndiyo.
Lakini ni kizuri sana.
Akaanza kufanya hivyo, kisha bakamwambia akunye Valium ile Fenerga diazepam, ile Valium dawa ya usingizi.
Ndio. Ah, ile dawa ya Valium. Sawa. Ah.
Bakamwambia anze kukunywa. Kisha yeye akasema mimi sitakunywa ile dawa ya usingizi, basi banibebe na mie niko mubusingizi. Comme ça mimi nitakuwa fanya kama ile siku siku inakuya, mimi nafunga tu na kaza roho.
Ah.
Ndio vile.
Okay.
So afterward, a problem of hiccup developed. She would have feel hiccup time to time. She couldn't even sleep. So they told her to take a sleeping pills. She refused. Say, when the hiccup come, I'm going to just tie my stomach instead of taking the hiccup as a pills of sleeping pills.
Sasa baada ya hapo ndio ukafanyaje? Nini ambacho kimekuja kutokea?
Sasa après miaka ndio unashikia hapa kintu kinanitemba mu maungu. Kintu kinanitemba maungu.
Sawa.
Mimi nakomea, mimi ninesha, mimi nazala, mimi naanza kufanya business biashara.
Sawa. Sawa.
Sasa depuis nilianzaka business, shibambaki makuta mu mikono. Hata mimi na voyager na makuta ngapi, mimi kilurie na marchandise, shitabamba makuta. Hata mimi nafanya je, mimi shitabamba makuta.
Yeye anakamata kama iko nafanya business, akapata pesa, hiyo pesa inapotea.
Anapata pesa. Sawa. Inapotea tu.
Ndiyo.
And after that, she started doing business, but everything she had from the business just disappeared.
Oh,
Sasa inakuwa kufika, c'était année passée, hein. Année passée inafika mimi nakuwa kushikia sa kintu kinaingia hapa hivi, kinaingia ndani. Pale kinaingia ndani, mina kinaanza kunitembea nakyo. Utashikia bushiku mu mikono sa kintu kinakupita kinakuwa cha moto na mikulu moto. Pale
Kitu lakini kikianzia huku kwenye bega, kikaingia hapo, kikaja huku.
oh oui, kinaanza kunizunguluka kumikulu, kitanitembea, kitafanya vyote. Inafika année passée, pa kuma décembre hivi, mimi nasema ah, pourquoi hii maisha ya mi na voyager, mishina na kintu, mishina na nini, mais na kisha na mimi naanza kushikia na bingine tena mu maungu binaanza kunifanya. Pale mimi naanza kuuliza vile, mimi naanza kuomba. Kuma prière banaanza kuniambia sema weye abatakuwaka, tu bashosema kwenu we abatakuwaka parce que wewe ushopenda vya kwenda kumaombi sana. Ushopenda vya kwenda kumaombi sana, abatakoa.
Banamwambia hivi hivi, anaanza kufata neno la Mungu, hawatamuua tena. Kule kwao ndio balikuwa nasema bamuue.
Oh. Zile roho zilikuwa zinasema zinamuua. Kwa hiyo ile kitu iliyoingia
Iko na tambala vile iko naenda na ndiyo.
ni manguvu ya giza.
That thing that she felt that entered in her hand went all through to the legs. It was an evil spirit, and he was telling her, we're going to kill you. But when she started following a man of God, the spirit was telling her, we can't kill you again.
Sasa ndio ukaja hapa au hapo uliletwa na tatizo gani?
Inakuwa kufika na wakati moya kama niko naomba inanifunga mpumuji, respiration yote siweze komba, mi nafungiwa.
Uweze kupumua vizuri.
Sasa pale kama niko naomba mi naanza ku nani tama mi nakuwa na souci na kwa kushikia mwimbo moya ya Swahili nishikia pa Facebook mwimbo moya ya Swahili banasema Mungu njo biote.
Ndio.
Mimi nashikia ile mwimbo après kama ni combien de jours je me souviens pas, mimi nakuwa kuona video ya papa pa Facebook.
Sawa.
Mimi naanza kufuata ma video, mimi naanza kufuata ma prédication. Ma prédication yote mimi nafuata ni maisha yangu. Yote mimi nafuata ni bile ninashikia pa maungu, yote mimi nafuata ni bile unapita mfamii yetu. Njo mimi na nani mimi nasema ah Mungu mimi nitafanya je njo nifike ku Tanzania parce que mimi nakawia mishikwe tena ku Tanzania mishikwe na makuta.
Ndio anasema wakati nyewe alikuwa napima kuomba, iko nasikia ile kizuizo inamubana sana. Sasa siku moya akaona kumtandao nyimbo biko naimba ya Swahili kama Mungu njo muweza vyote.
Ndio.
Sasa wakati alisikiliza hiyo, akaendelea tena kumtandao, akakuona uko na ubiri. Wakati uko na ubiri, sasa mahubiri ikakuwa tu maisha yake, gisi anasikia kumwili, gisi maisha yake iko napitikana ya familia yake yote. Ndio akasema, akaanza kulia, siku gani nifike kule Tanzania, sina pesa, nitafika je? Akaanza omba Mungu, na ndio Mungu anamsaidia anafika hapa.
Sasa umefika hapa.
And one day when she was in the problem, she just saw a song on social media singing that God is able of everything. She started following, and then she saw Bishop Sumbe, and everything that Bishop Sumbe was teaching, it was associating to her life and her problem from her family. And she was crying, how can I get to Tanzania? She cried because I don't have money.
Sasa ndio umekuja, tuseme umekuja.
Oui.
Nini unachotaka kusema sasa kutokana na matatizo yako?
Pale mimi nafika hapa, pale ninakuwa munjia, bariniambia ku telefone ke bishop ana kwasha kwenda.
Ndio.
Roho yangu inaniambia sema ukifike tu vile bantu banangukaka pale pambele banalamuka banatemwanye na wewe utapona. Wakati niko nakuya mimi nilipenda hata kama bishop anako niingie tu nitwange magoti
Hata kama hayupo wewe uingie utwange magoti hapo.
nitwange magoti niombe juu nipone.
Naona imani hiyo, mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Hallelujah. As she was preparing herself to come, as she just connected herself and said, when I get to Tanzania, to that church, I'll just connect myself, bow down and pray. Even if Bishop is not there, I'll just bow to the Lord.
Sasa pale nilifika balikuwa shafunga kuna namna kuingia. Nachoka nasema ah Mungu nichunge kumbe nani kwenda vile wanasema dimanche njo kutakuwa inauguration ya église. Njo mimi nachunga. Le premier dimanche pale mirikuya umu mimi nafika pale papa anaanza kuleta prédication, nashikia kile kintu kinaanza kutembea mu maungu, kinaanza kutembea mu maungu, kinanitembea, kinanishimama hivi hapa, kinanishimama. Mimi nashtuka, asha kunileta huko mbele.
Siku alifika, wakati alifika akakuta kanisa ishafunga.
Ndio.
Bakamwambia akuye siku ya Jumapili.
Sawa.
Na ndio ile siku ya Jumapili akakuja. Sanya anakuja nikala kule, wakati unaanza kuhubiri, ndio sasa akasikia tena ile kitu inarudia.
Kwa tumbo.
Inazunguluka inazunguluka, kisha kakia kukwama hapa. Wakati inakwama hapa ya kukwa jua tena. Sasa wakati ikiwa fungula macho akajikuta ishakuwa huko mbele.
Anafungula macho nakuta yuko huko. Hai.
As she came, it wasn't a day for service. So the leader just told her to come back on Sunday, and she was here last Sunday. And as Baba started to preach and pray, she just found herself on front, lying down as she walked, because when he was praying, he felt that problem walking in her stomach again, and it went all the way to her shoulder. But when she woke up, she was free.
Kwa hiyo sasa hivi uko huru.
Sasa pale najikuta hapa chini, nalamuka pale, nalamuka bantu wote bashakwenda.
Ndio.
Natoka nje nashikia ntumbo inauma sana na nyuma mkitofu inanyuma sana, natanjika pale nje chini nalala. Wakati nafika ku hotel nabeba mimi naingia pa Facebook, mimi naanza kufuata prédication tena ile tulikuya mondani.
Ibada iliyokuwa hapo.
Oui.
Sawa.
Pale mimi nafuata njo mimi naona baba anasema alikuwa anasema kuku muntu moya eko na douleur côté ya ntumbo. Swahili ya Tanzania inanipita même vile nishikia ya kwetu.
Ndio hiyo hiyo, Mungu yupo.
Ina huku na kitu kimwa kiku na kinauma, Mungu anatafuta kukutunza. Déjà pale niko nafuata ku téléphone nasema hii ni mimi. Juu pale mimi kwa mishola na pale chini mirishikia bananiambia sema leo bona coopérer hapa hapa hivi njo bone ni opérer.
Oh.
Ilikuwa kama hapa panauma, mimi nafungula téléphone njoo ningie kwa internet, utona téléphone na yo inafasi kunafunguka partir ya ntumbo yangu njo vile rikuya.
Maana kweli. Oh. Oh.
Anasema wakati nyewe alitoka hapa akaenda nje, hakuweza kutembea, ikazidi.
Maana maumivu yakazidi. Ndio.
Sasa wakati alitoka tena hapa akafika kwa hoteli, akafungua tena ile telefoni, akaanza kufata hiyo mahubiri ya Jumapili kwa mtandao.
Ndio. Akafuatilia, ndio.
Sasa wakati alianguka hapa, akasikia sauti namwambia leo watakupasua hapa.
Anasikia ndani yake kwamba leo wanakupasua.
Watakupasua hapa. Sasa wakati yenyewe anafika anasema wakati alifungula telefoni pale pale gisi telefoni iko nafunguka na ndiko nasikia hapa kutumbu kukwenda nafunguka.
Oh.
Glory to God. As she left here, the pain increased. She was feeling a stomach pain. When she went back to the hotel, she started watching again the service on Sunday. As she was lying down here, she felt a voice telling her, today they're going to operate you on your right hand. But when she was opening to see again the service of that Sunday, immediately as the preaching was opening on the phone, she felt that thing releasing her.
Sasa hapa najishikia napona.
Sasa unajisikia umepona.
Pale séminaire inanja tena napona.
Oh.
Nafika bushiku premier jour ya séminaire bushiku tena na shikwanze kulota. Shikwanza kulota kubamba mandoto. Mais mimi nalota, mimi nabamba ndoto. Njo pale mimi nabamba bushiku pakomba, mimi nasema Mungu Yesu Kristo wa Papa Sumbe aponeshe banduku wangu parce que bale banaolewa kwetu bale bakatalaka pashipo mambo bale bafukushaka kubukweli pashipo mambo bate bafukusha batoto wetu balalabikaka, batoto wetu balalabikaka ikwe banamuke ikwe banaume. Njo mimi nasema Mungu wa Papa Sumbe aone familia yangu hivi mimi na kanyanga hapa. Mungu wa Papa Sumbe aone familia yangu. Namshukuru Mungu.
Oh.
Anasema kwamba yeye amepona. Sasa kisha kupona njo aliomba tena Mungu. Anasema Mungu umwambie Papa Sumbe aone familia yangu, manake familia yangu. Juu ya nini? Wadada yake wakaolewa wanafukuzwa kwa bure. Abata ikala
Wanafukuzwa na mabwana zao. Hawakai na mabwana zao.
kunyumba. Wakazaa watoto, hakuna mtoto wa kuongoka.
Oh.
Watoto yote biko naharibika tu vile vile, kwa wanaume, kwa wanawake, namuna moja tu. Ndio maana analia, anasema uone basi na wasaidie wa ndugu yake nao.
Na hapa nilikuwa mimi
We give glory to God because she's healed, and she's also asking God to save her family because her sisters have been getting married and divorced with no reason. And the generation of where she come from is just being destroyed off, and they don't understand the reason.
Kuna mtu, mama huyu alipokuwa anashuhudia juu ya ile roho iliyokuwa inazunguka kwenye tumbo ambaye mpaka inaongea naye kwamba leo utafanyiwa operation. Baada ya maombi kakaza zaidi ili ionekane kama asiamini, lakini akakaza kwenda kuamini na Mungu akaiondoa.
There is a person
Kuna mtu ana shida ndani hapa.
have a problem.
Kuna mtu anapigwa na hiyo mshale hapa.
There is a person that is hit by that sharp pain.
Napoongea sasa hiyo nguvu inaharibika.
As I speak right now, that power is being destroyed.
Na Mungu anakufungua sasa.
And the God is setting you free right now.
Yes.
Ndio.
Imekaa inataka kuharibu kizazi chako.
It's there and it's want to destroy your womb.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus. Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Unaposikia ushuhuda Mungu ametawala hapa, maana yeye ndio anashuhudiwa.
As you hear the testimony, God is reigning in this place because He's the one receiving the glory of the testimony.
Na kazi yangu mimi ni kusema, alafu naona Mungu kile anachofanya.
And my work is just to speak, and I see God working, doing his work.
Maana hiyo ni kazi yake, ni kazi yake, hii ndio kazi yake aliyeifia msalabani.
Because this is the work of God that died on the cross for it.
Amekufa kwa ajili ya wanadamu.
He died for humans.
Na mwanadamu ni mimi na wewe.
And the humans is you and I.
Mateso yote ya tumbo ambao wameandaliwa kufanyiwa operation.
All sorts of tormenting in the stomach that the devil prepared for you to go under operation.
Kuna roho imeandaliwa kwa ajili kuja kupasuliwa. Hata kama sasa huioni, lakini uliandaliwa ili kwenda kufanyiwa operation, alafu mauti itokee.
There is a spirit that prepared for you to go operation. Even if you don't, it don't happen now, they are preparing to do operation on you.
Na ikemea hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu.
I rebuke that spirit to get out in Jesus' name.
Toka, achilia watu hao kwa jina la Yesu.
Get out and set these people free in Jesus Christ's name.
Jesus.
Yes.
Mungu ameenea kila mahali.
God is everywhere.
Mungu anapokubali au anaporidhia kitu anachofanya, anaweka saini namna hii kwenye familia zenu. Mungu ataanza kuzirudisha familia zenu.
As God receives you, He's going to put a sign in your family.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka.
Na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I deliver you and set you free in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.